Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana tena sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu washiki tena mpenzi wa lugha hii tukufu ya Kiswahili. Ninapo zungumza siku ya leo, niko mahali hapa kuweza kuwajuza, kuwafahamisha na hata kuwatia motisha hasa wanafunzi na watu wakubwa wote wanaosema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. Bwana Nyaga yuko mahali hapa aweze kukataa kauli hiyo kwamba Kiswahili ni kigumu. Kiswahili lugha rahisi, mradi uwe mweledi wa kutawala ngeli kikamilifu. Naam, wewe ambao unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza ama labda unanitazama kwenye video hii kwa mara ya kwanza, nimekuwa nikiangazia sehemu mbalimbali. Unapotazama video zangu utaweza kujinyakulia mambo mengi na utaweza kusoma mambo mengi sana kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Basi siku ya leo nimekuandalia sehemu ya michezo, na ifahamike kwamba talanta ni kitu cha maana sana. Wanafunzi wengi, watoto wengi na hata watu wazima wengi wana talanta ya michezo. Basi nataka wewe ambao unasikia sauti yangu uweze ukateka masikio yako vizuri, niweze nikakufahamisha manufaa, faida za michezo ni gani, ili usije ikiwa una kipawa cha mchezo wowote, yani unaweza ukacheza aidha mchezo wa kandanda, mchezo wa volleyball, mchezo wa vikapu, mchezo yoyote, kama ni kuogelea, michezo yoyote, talanta hiyo yako, hata kama ni uimbaji, inaweza ikakupeleka pahali pakubwa sana, inaweza ikakufanya utajirike zaidi. Kwa hivyo wewe ambao unasikia sauti yangu, ningetaka utege masikio yako uweze kujinyakulia faida za michezo. Jambo la kwanza, mchezo una faida gani? Mchezo, jambo la kwanza, una faida ya kuimarisha afya na hata akili ya wote wanaofanya wachezaji. Kwa hivyo kumaanisha mchezaji, mtu ambaye anacheza, unapata kwamba afya yake inaboreka. Mtu ambaye hafanyi mazoezi, unapata kwamba afya yake imedorora. Unapata kwamba hata akili yake haifanyi kazi vizuri. Wanafunzi wanaposoma hatimaye wanapata nafasi ya michezo, kwa kuwa ile michezo inachangamsha akili. Kwa hivyo tunasema kwamba mojawapo ya manufaa, mojawapo ya tijara za michezo ni kwamba uboresha ama uimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Jambo jingine, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba michezo ni pato la wachezaji. Kumaanisha watu ambao wanacheza wanapata mapato mahali pale, wanapata hela kupitia nini? Michezo. Tumeona wachezaji wengi ambao wamekuwa milionea, wamekuwa na pesa lukuki ya pesa, pesa nyingi, wana mabunda pale, mabunda ya manoti pale, sababu ya michezo. Kwa hivyo usije ukasema kwamba ati mchezo tu, mchezo unaweza ukapatia mtu pesa. Mchezo unaweza ukakupeleka popote pale. Na ndiposa nimekuwa nikiangazia hapo nyuma kwamba sehemu za mwili muhimu sana. Inawezekana labda mkono wako utakupeleka mbali, inawezekana mdomo wako utakupeleka mbali, inawezekana mguu wako utakupeleka mbali. Kwa hivyo tunasema kwamba ni pato kwa wachezaji. Ifahamike wazi tena kwamba kuna faida nyingine ya michezo kama vile kukuza kipawa. Michezo inakuza vipawa, na ndiposa pia naweza kuambia walimu katika mtaala huu wa CBC kwamba walimu katika CBC nataka kwamba watu waweze kutazama vipawa vya watoto ili waweze kukuza vipawa hivyo, ili watoto wale watakapokuwa watu wazima hakika wataweza kutambua vipawa vyao. Hakuna mtoto bure. Hata wale ambao masomo hawashiki masomo vizuri, labda wana vipawa, na vile vipawa tukiweza kuvikuza vizuri, yule mtoto atakuwa mtu wa maana katika maisha yake. Kwa hivyo tunasema michezo ni njia moja ya kukuza nini? Vipawa. Naam. Sehemu nyingine niseme kwamba faida nyingine ya mchezo ni kwamba mchezo unatupa burudani. Burudani, yani hali ya kujiburudisha. Wakati unakuta labda umesongwa na mambo, unaweza kwenda pale kufanya mchezo, Na ukifanya mchezo, ukicheza mchezo fulani pale, kama kuna mambo yalikuwa yamekusonga kwenye akili, unapata kwamba umeweza kuburudika. Yaani umeweza kupumzisha akili yako, imeweza kupumzika. Tena tunasema kwamba michezo inatupa ajira. Ajira ni kazi. Tuseme watangazaji wanapata kazi kupitia michezo. Madereva wale ambao wanabeba wachezaji wanapata kazi. Madaktari ambao kazi yao ni kuwatibu wale ambao wameumia pale kwenye michezo. Watu kama makocha wanapata kazi. Kwa hivyo nasema kwamba michezo ni kazi. Kwa hivyo usichezee michezo. Kama ni kandanda au kama unajua kucheza mchezo wa kabumbu, ninakuhimiza endelea vivyo hivyo. Hiyo ni kazi. Kwa hivyo tunasema ni mojawapo ni ajira. Pia tunasema michezo inaleta ile hali ya utangamano, kwamba watu wanatangamana, watu wanaweza kushirikiana. Unapata kwamba ukienda katika uwanja unaweza kupatana na mtu ambaye ametoka katika maeneo mbalimbali na mnaweza kutangamana. Kule utangamano, ule utangamano unaleta ushirika, unaleta umoja. Na kumbuka nasema kwamba umoja ni nguvu, utangano ni nini? Ni udhaifu. Kwa hivyo ni vizuri kwamba hata makabila mbalimbali wanapofanya ile michezo unakuta kwamba wanatangamana, na kule kutangamana kunaleta umoja. Naam. Faida nyingine mtazamaji na msikilizaji ni kwamba tunaweza kusema kwamba michezo ina faida ya kuelimisha umma, yani watu kwa jumla. Kwa mfano kuna ligi za soka ambazo zinatengenezwa ili kuelimisha watu. Kuelimisha. Kwa hivyo tunasema kwamba michezo inaweza kufanywa ama inaweza kuandaliwa kwa nia ya kuelimisha watu, labda kuhusiana na ugonjwa sugu, kuhusiana na mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo watu wanafanya zile ligi na hatimaye vijana wanaketi chini pale, wanakuta kwamba wamezungumziwa kuhusu mambo fulani. Pia tunasema kwamba michezo ni njia moja ya ujenzi wa miundo misingi kama vile barabara, kama vile umeme, kama vile nyanja mbalimbali zinatengenezwa kupitia michezo. Kwa hivyo tumeona michezo pale ambapo pameandaliwa, kwa mfano kama ni mchezo umeandaliwa pale fulani, unapata uwanja umetengenezwa vizuri. Hiyo barabara ambayo inaelekea kwenye uwanja huo imetengenezwa vizuri. Kwa hivyo michezo ni njia mojawapo ya kuunda ya ujenzi wa miundo misingi. Na pia niseme kwamba michezo huvutia watalii. Michezo huvutia watalii. Watalii wanapokuja katika nchi yetu ya Kenya, unapata kwamba wanatupa pesa, na si watalii pekee. Watu wengi huvutiwa na nini? Huvutiwa na michezo. Kwa hivyo nahimiza watu wote kwamba tusije tukakosa kufanya michezo. Michezo inaweza kufanya watu wasijiingize katika mambo mabaya. Vijana ambao wanajiingiza katika hali ya wizi, hali ya uporaji wa mali ya watu. Kwa hivyo wakifanya michezo, kwa mfano wakifanya zile ligi, zinaweza kuwazuia kufanya madhara mabaya. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, ninaamini kwamba umeweza kuelewa faida mbalimbali za michezo. Kwa hivyo watoto wetu tuwaelimishe, watoto wetu tuwaelekeze katika hali ya kukuza vipawa ambavyo wanavyo. Kwa hayo machache, mtazamaji na msikilizaji, endelea kutazama video zangu katika mtandao wa Somo Sifika Channel YouTube. Utaweza kuweza kupata maarifa mengi na kuweza kueleza watu wengine. Katika msimu huu ninaendelea kukuombea baraka na usije ukapatana na nuksi yoyote, inshallah.